Hatutatumia bunge hili kutoa ufafanuzi ama kujibu hoja za wananchi. Ni kazi yetu kuzipokea hoja hizo, ni kazi yetu kupokea maoni yao, na pale tunapoona uko ulazima, basi bunge litaleta hoja hizo hapa mezani na tutaweza kuzijadili kwa pamoja na kufanya maamuzi kama bunge.
Spika Tulia ametoa kauli hiyo hii leo muda mfupi mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu ya wabunge katika mkutano wa 12 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililoanza vikao vyake hii leo jijini Dodoma. Amesema kuwa bunge lilishamaliza mjadala huo, hivyo wabunge wanatakiwa kuendelea kuwasikiliza wananchi.
Sasa ili tusiwe tunaenda mbele, tunarejea nyuma kwa jambo mahususi linalohusu uwekezaji bandarini. Mawazo yaliyoendelea kutolewa na wananchi baada ya bunge kuwa limefanya maamuzi mwezi wa 6, sisi kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi ili mawazo yao wakati utakapofika wa kuyatumia tuyatumie hayo kuendelea kuishauri serikali, na wakati utakapofika wa kuisimamia serikali tutatumia mawazo hayo kuisimamia serikali. Sasa katika upana wa mawanda wa mawazo yaliyotolewa, bunge hili tulishamaliza kwa sehemu kazi yetu. Kazi itakayofuata baada ya hapo ni ya kuisimamia serikali kwenye jambo ambalo bunge lilishafanya maamuzi.
Hata hivyo, kauli hii ya spika wa Bunge la Tanzania imepokelewa kwa hisia mseto na wachambuzi wa siasa nchini Tanzania, baadhi wakisema kuwa kauli hiyo inachora mstari na kujaribu kuzuia mjadala huo kuhusiana na mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Jawadu Mohamed ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa akiwa Dodoma nchini Tanzania.
Kusema kweli, nadhani hatua na kauli ya Mheshimiwa Spika inachora mstari na kujaribu kuzuia mjadala huu usigeuke kuwa mabishano yasiyokuwa na mwisho ambayo yanaweza kupelekea na kuondosha yale mazuri yote ambayo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakiyaeleza.
Kauli hiyo ya spika wa Bunge la Tanzania inakuja huku mjadala ukiendelea kuhusiana na suala hilo ukihusisha wanasiasa, wanasheria, wanaharakati, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, hasa mara baada ya bunge hilo katika mkutano wake wa 11 kupitisha makubaliano ya mpango wa serikali ya Tanzania katika kuingia makubaliano na kampuni ya DP World ya Dubai ili kuendesha bandari za Tanzania.